Mtu mmoja aliwahi kuniuliza swali hili akasema, "Pastor, ninaomba unisaidie na unifafanulie." Nikamwambia karibu. Akasema, kuna mtu ameniambia ya kwamba ili uwe Mkristo wa kweli lazima uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Nikamwambia ndio. Akaniambia, mbona kuna baadhi ya makanisa watu hawaneni kwa lugha? Maana ninavyojua mtu mwenye nguvu ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anamsaidia yeye kuweza kunena kwa lugha. Na ikitokea kama wewe Mkristo hauwezi kunena kwa lugha, maana yake ni hii, hauna nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Nikamwambia swali zuri sana. Sasa leo tunaenda kuyachunguza maandiko tuone jambo hilo lipoje. Je, Biblia inasemaje kuhusu kunena kwa lugha? Inasemaje kuhusu karama za unabii pamoja na karama hiyo ya kunena kwa lugha? Je, ni kweli mtu asiponena kwa lugha hana nguvu ya Roho Mtakatifu? Na je, hawa wanaonena kwa lugha wananena kwa lugha ya malaika ama lugha gani? Tutaenda kuiona Biblia itatupa majibu. Biblia na Biblia peke yake itaenda kufungua majibu ya maswali yetu. Sasa ona hapo neno lugha. Neno lugha ni neno ambalo limetajwa mara 73 katika Biblia. Kati ya mchanganyiko wa maneno mawili ya Kiingereza, moja language, la pili tongue. Waebrania wanatumia neno wafehi wakimaanisha ni lugha, lakini Wayunani wanatumia neno dialektos. Katika mchanganyiko wa maneno mawili ya Kiingereza, language na tongue, yote yanamaanisha lugha. Katika lugha yetu ya Kiswahili, kutokana na ufinyu ama uchache wa misamiati, neno lugha linatumika kama lugha ikimaanisha zote. Lugha ya kikabila ni lugha, lugha ya kitaifa ni lugha, lugha sijui mama ni lugha, yaani chochote kile ni lugha. Ni sasa nikisema neno nakupenda. Lugha yetu ya Kiswahili haina mbadala wa maneno mengi kusema neno nakupenda. Kwa mfano, mtu anambia baba yake, baba nakupenda, mpenzi wake nakupenda, mume wake nakupenda. Mwingine anasema unajua mimi ninapenda ugali. Kwa hiyo kwa kuwa uchache wa misamiati unakuta neno kupenda linaingia katika sehemu zote. Lakini lugha ya Kigiriki ukienda kwa wenzetu lugha zao, neno kupenda limegawanyika. Kuna upendo wa kirafiki, kuna neno kupenda upendo wa kindugu, kuna neno kupenda upendo kati ya Mungu na mwanadamu. Sasa hapo kutokana na neno lugha ndani ya Biblia limetajwa tu ni hivyo, lugha ya kikabila na lugha ya kitaifa, bado yote ni lugha. Sasa lugha ya Kiingereza ina misamiati miwili, moja ni language, mbili ni tongue. Sasa ukiona language hutumika kwa ujumla na watu wote katika jamii. Hii ni lugha ya kitaifa kama vile Kiswahili, Kiingereza, Kiyunani na Kiebrania. Kwa hiyo ukisikia neno lugha au language kwa lugha ya Kiingereza inamaanisha ni lugha inayozungumzwa na mataifa. Kwa mfano Kiarabu, ukizungumza Kiingereza, ukizungumza Kifaransa, ukisema Kijerumani, Kichina, hiyo tunaita ni language. Ni aina ya lugha au ni sauti za nasibu zilizokubalika katika jamii zitumike kama mawasiliano. Sasa kuna baadhi ya sauti za nasibu zinatumika katika kikundi cha watu wachache, nyingine zinaruhusiwa kutumika katika taifa, katika jamii kubwa ya watu. Na ndio maana ukiangalia tongue hutumika na watu wachache mahali fulani, na watu hao huelewana. Hii ni lugha ya kikundi cha watu kama vile Kikwere, Kingindo, Kidoe, Kizaramo, Kikulia, Kihaya, Kipare, Kisukuma. Hiyo tunaita ni tongue, hatuiti language, maana ni sauti za nasibu zilizokubaliwa na kikundi cha watu wachache. Na ndio maana kuna watu leo hawajui Kipare ila wanajua Kihaya. Kuna watu leo hawajui Kihaya ila wanajua Kikwere. Kuna watu leo hawajui Kikwere ila wanajua Kizaramo. Lakini taifa zima la Tanzania tunajua Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili tunaita ni language, lakini hizi lugha za kikabila Kihaya, Kisukuma tunaita tongue. Kwa hiyo huo ndio utofauti. Sasa ndani ya Biblia neno tongue na language au neno lugha lilitokea mara ya kwanza katika kitabu cha Mwanzo sura ya 10 mstari wa 5. Ona inavyosema: kwa hao nchi za pwani za mataifa ziligawanyika kuwa nchi zao, kila moja kwa lugha yake, Kwa jamaa zao kufuata mataifa yao. Kwa utaona baada ya Nuhu na safina vizazi vikaanza kusambaa katika ulimwengu, wakatengeneza nchi zao, na katika nchi zao wakawa na lugha zao, maanake lugha za kitaifa. Sasa ukienda Mwanzo 11 mstari wa kwanza, Biblia ya Kiswahili inasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Lugha ya Kiingereza katika kitabu cha New King James Version kinasema now the whole earth had one language and speech. Manake dunia yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Hapa inazungumzwa lugha ambayo ilikuwa inazungumzwa na taifa ama na watu wengi, sio kikundi kimoja. Lakini bado ukiangalia Mwanzo 19, 11 fungu la 9, Biblia inasema kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi. Maana yake ni nini? Bwana aliwatawanya baada ya kuanza kufanya ujenzi, kujenga ule mnara mrefu, maana wote walikuwa wanazungumza lugha moja. Sasa tuone lugha inayozungumza hapa ni lugha ya language au tongue. Lugha ya Kiingereza inatupa majibu vizuri, ukiangalia inaelezea ni language. Lakini bado ukisoma kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 17, utata unaanziaga hapa. Biblia inasema hivi: na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Kwa hiyo Wakristo wengi wanasema ya kwamba ishara zitaambatana nao waaminio, nao watasema kwa lugha mpya, lugha ya malaika. Kwa hiyo kama mtu hauwezi kusema lugha mpya, lugha ya malaika, wewe bado ishara hazijaambatana na wewe. Sasa swali ni je, lugha mpya hiyo ni ipi? Je, ni lugha ambayo watu wanaizungumza shaka bala sika, au ni lugha ipi hiyo ya malaika? Biblia ya Kiingereza inasema hivi: and this sign will follow those who believe in my name, they will cast out demons, they will speak with new tongues. Aha. Kumbe Yesu alisema ya kwamba ishara zitaambatana nao waaminio, nao watasema lugha mpya. Lugha mpya. Lugha mpya sio shaka bara sika. Lugha mpya ni lugha za kikabila. Maana wale mitume 12 walivyoenda kwa ajili ya kazi, walienda Uarabuni, wengine walikuja Afrika, wengine walifika Misri. Sasa katika mataifa mengi waliofika, walikutana na watu ambao wanazungumza lugha za kikabila, hawajui lugha za utaifa. Kwa hiyo wale wote waliompokea Roho Mtakatifu, Bwana aliwapatia uwezo wa kuzungumza lugha mpya, lugha za kikabila, sio lugha isiyojulikana, ndugu yangu. Sio lugha ambayo watu wengi leo wanaizungumza kwenye madhabahu, wakisema wanazungumza lugha mpya, wakianza kusema oh shaka barasika shangaramba dabaze oh barabarabara, hizo hamna, acheni hizo mbwembwe. Biblia haisemi hivyo Wakristo, ndugu zangu, Biblia haisemi hivyo. Sasa tutaenda kitabu cha Matendo ya Mitume ambapo ndipo kitovu cha Roho Mtakatifu aliwashukia watu na watu wakanena kwa lugha. Je, ni kweli walizungumza lugha isiyojulikana au walizungumza lugha inayojulikana? Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 4, Biblia inasema hivi: kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo Roho aliwashukia, na hapa tunaona siku hii ni ya Pentekoste, ambao ahadi ya Mungu kuambia kwamba nitamtuma yule Roho wangu ambaye atawashukia. Sasa Roho alipowashukia wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo walitamka lugha nyingine. Ni lugha ipi hiyo nyingine? Sasa Biblia ya Kiingereza inasema hivi: then there appeared to them divided tongues as of fire, and one sat upon each of them, and they were all filled with the Holy Spirit and began to speak with other tongues as the Spirit gave them. Ni other tongues, walizungumza lugha nyingine za kikabila. Tongues, sio lugha mpya isiyojulikana, bali lugha mpya inaongelewa hapa ni lugha ya mataifa, ambayo lugha za kikabila na za kimataifa. Matendo ya Mitume sura hiyo hiyo ya pili mstari wa 6, ona Biblia inasema hivi: basi sauti hii iliposikiwa na makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Kwa hiyo watu walifadhaika, mkutano ukastaajabu, wakasema yawezekanaje? Mbona hawa watu wanasema kwa lugha zetu wenyewe? Ni lugha zipi walizokuwa wanazungumza? Kitabu kiko hiko cha Matendo kwa Kiingereza, King James Version nasema hivi: and how is that we are here each in our own language in which we were born. Manake walizungumza lugha za kimataifa. Kwa hiyo wale watu wakaanza kuwasikia wakisema kwa lugha zao, maana walikuwa wanapita. Kipindi cha Pentekoste, Roho Mtakatifu alivyowashukia, walikuwa wako sehemu ambayo ilikuwa ni njia panda kuelekea Yerusalemu. Kwa kulikuwa na wageni kutoka maeneo mbalimbali ya dunia, walikuwa wanakuja kuhiji pale Yerusalemu. Kwa kuna wageni kutoka Uarabuni, kuna Wakrete, kulikuwa na watu kutoka Ethiopia kama habari ya yule toashi, kulikuwa na watu wa mataifa mbalimbali walikuwa wakisafiri kuelekea wapi? Kuhiji. Sasa wakiwa wanavuka lile eneo, ndo wakakutana na jopo la watu ambao hawa ni thenashara hawa pamoja na wale wanafunzi wengine wa Yesu wakitoa mahubiri. Cha ajabu, wanaona watu ni Wayahudi, mbona wanazungumza kwa lugha zetu? Wale wa Misri wakaanza kusikia lugha yao ya Kimisri, wale Waarabu wakaanza kusikia lugha yao Kiarabu, wale wa Ethiopia wakaanza kusikia lugha yao ya Kiethiopia. Wote wakaanza kushikwa na fadhaa, wakasema jambo hili maana yake ni nini? Ona Matendo ya Mitume sasa sura hiyo hiyo ya pili inasema, sura ya pili mstari wa 11 inasema, Wakrete na Waarabu tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo hata Wakrete na Waarabu walisikia wakisema kwa lugha zetu. Lugha ipi? Biblia ya Kiingereza inasema hivi, Cretans and Arabs, we hear them speaking in our own tongues the wonderful works of God. Kwa hiyo watu waliotokea nchi ya Wakrete na Waarabu wakawasikia wakisema kwa lugha zao za kikabila, maana baadhi yao walikuwa hawajui vizuri lugha yao ya taifa ya Kiarabu, kwa walikuwa wanajua lugha za kikabila. Kwa hiyo hawa wanafunzi wa Yesu wanaonekana wakizungumza lugha za kikabila za wale watu. Sasa kwa kulitambua hilo, tumejua ya kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume kimeelezea habari ya lugha ambazo hizo lugha tumetoka nyuma tumeziona ni tongue pamoja na language, lugha ambayo inazungumzwa na kikundi kidogo cha watu na lugha ambayo inazungumzwa na taifa zima. Kwa hiyo siku ambayo Roho Mtakatifu aliwashukia hawakusema lugha isiyojulikana, bali walizungumza lugha za mataifa na za makabila. Sasa nitawapitisha kwenye kitabu cha Wakorinto sura ya 14. Wakorinto hii ya kwanza ambayo inaenda kuelezea, maana Paulo amejibu vizuri swala hili, amelijibu kwa mapana yake ili swala kwa mapana zaidi kuhusu swala la kunena kwa lugha, karama za roho ya karama za unabii pamoja na kunena kwa lugha. Sasa katika historia ya waraka wa Wakorinto wa kwanza inajaribu kuelezea mambo yafuatayo. Waraka huu ni mmoja ya nyaraka za Paulo alizoandikia makanisa aliyoyaanzisha akiwa katika safari yake ya pili ya kitume. Paulo alikaa Korinto kwa muda wa miezi 18. Korinto ulikuwa ni mji wa pwani wenye bandari inayovutia wasafiri na wafanyabiashara mbalimbali, na wenyeji walikuwamo Wagiriki, Wasiria, ndiyo Waasi, wa Misri na Wayahudi katika Korinto. Mji huu ulikuwa na sifa za maendeleo, anasa na dini mbalimbali. Kuishi Korinto inamaanisha uhuni na kupotea. Hiyo ni historia fupi ya mji wa Korinto.
Kulikuwa na mchanganyiko wa watu kutoka sehemu mbalimbali, watu kutoka Misri, watu kutoka Uyahudi, watu kutoka Asia. Anaonyesha hapo amewataja. Lakini Paulo aliandika waraka huu ili kushughulikia masuala ambayo waumini wa Korinto walitaka maelezo yake. Paulo aliyakabili mafarakano yaliyojitokeza wakati waumini walipokutana kumega mkate, zinaa miongoni mwa waumini, mashtaka kati ya Wakristo, matumizi mabaya ya uhuru wa Kikristo, fujo katika kuadhimisha chakula cha Bwana, ukapera, ndoa, wajane, ibada kwa watu waliokufa, chakula kilichotambikiwa sanamu, suala la akina mama katika mikutano ya waumini, karama za Roho na suala la ufufuo wa wafu. Kwa hiyo Paulo alikuja kushirika na mambo mengi. Kati ya nyaraka zake zote, ukitoka nyaraka ya Warumi, hii ni nyaraka ambayo imesheheni maswali mengi yaliyojibiwa na Paulo. Na kati pia swali ambalo hawa watu wa Korinto walimuuliza kuhusu kunena kwa lugha. Sasa fuatiliana nami taratibu utaona. Katika mambo haya yote Paulo anatoa mwongozo wake jinsi ya kuishi kama mfuasi wa Kristo. Katika waraka huu wa Korinto wa kwanza, Paulo ametuachia baadhi ya mafundisho makuu ya nyaraka zake, ikiwa ni pamoja na utenzi juu ya upendo, ukisoma sura ya 13 wa Korinto wa kwanza, na mafundisho juu ya msalaba wa Yesu sura ya kwanza, lakini na juu ya ufufuo ukisoma sura ya 15. Sasa katika sura ya 14 inaelezea habari ya karama za unabii na kunena kwa lugha. Karama za unabii na kunena kwa lugha. Tuanze na kitabu cha Wakorinto hiko sasa, wa kwanza 14 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi: ufuateni upendo na kutaka sana karamu za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anene mambo ya siri katika roho yake. Sasa hapo Wakristo wengi wanasema, mimi ninaponena kwa lugha nikisema shaka bara sika, ninanena na Mungu wangu. Mtu mwingine anaweza asinisikie, lakini Mungu ananisikia ninaponena kwa lugha. Oh, unajua Roho wa Bwana amenishukia. Sio kweli. Sikiliza Biblia ya Kiingereza inavyosema, pursue love and desire spiritual gift, but especially that you may profess. For he speak in tongues does not speak to men but to God, for no one understand him. However in they speak mystery. Maana yake ni nini? Anaongelea habari ya lugha ya kikabila. Kumbuka nilikupitisha katika historia fupi ya mji huu wa Korinto. Kulikuwa na wageni mbalimbali kutoka Misri, kutoka Asia, kutoka Uarabuni. Nao walivyojiunga na kanisa na Ukristo, walikuwa wakati wa maombi wanaomba kwa lugha zao za kikabila. Na ndio maana Paulo, swali linakuja, wanamuuliza sasa, Paulo inakuwaje ndani ya kanisa? Maana kila mtu anazungumza kwa lugha yake. Huyu akiomba Mwarabu anazungumza kwa lugha yake. Hawa watu kutoka Libya nao wanazungumza kwa lugha ya Kipitu. Kila mmoja alikuwa anazungumza kwa lugha yake anapopata nafasi ya kuomba. Na ndio maana Paulo anasisitiza na kusema yeye anayenena kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiae, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Kwa hiyo mtu anaponena kwa lugha, lugha ya Kihaya, lugha sijui ya Kipare, lugha ya Kikwele, sisi ambao tufahamu hiyo lugha hatuelewi. Ndicho Paulo anachokisema. Lakini Wakorinto wa kwanza hiyo hiyo 14 mstari wa 4 Biblia inasema hivi, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubie hulijenga kanisa. Sio lugha isiyojulikana, bali ni lugha ya kikabila ambayo inaelezewa hapa ni tongue. Kuna wakati mtu akianza kuabudu, roho akimshukia pale, au kwa kuwa amezoea kuzungumza lugha ya Kimasai, basi unakuta mtu anaabudu Kimasai. Sisi ambao tusiokuwa Masai hatuelewi kitu. Na ndio maana Biblia inasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubie hulijenga kanisa. Sasa Wakorinto wa kwanza 14:13, 14 Biblia inasema kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri, maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Sasa kuna watu wakawa wananena kwa lugha ndani ya kanisa la Korinto wakati wa ibada.
Paulo anasema basi ukinena kwa lugha apatikane mfasiri, maana haiwezekani wewe uhubiri kwa Kiarabu alafu sisi Wayahudi hatujui Kiarabu, basi apatikane mtu ambaye atatufasiria kutoka Kiarabu kuja kwa lugha yetu sisi ya Kiyahudi. Kama wewe unaomba kwa lugha ya hawa wa Ethiopia, hawa wa Ethiopia, basi apatikane mtu wa kufasiri, maana usipofanya hivi sisi hatuelewi. Maombi tunayasikia, roho zetu zimejikita katika maombi, lakini akili zetu hazina matunda, maana hatuelewi wala kusikia linalozungumzwa. Biblia ya Kiingereza inasema, therefore let him who speak in the tongues pray that he may interpret. For if I pray in a tongue, my spirit prays, but my understanding unfruitful. Anasema therefore let him who speak in a tongue, manake wale wanaozungumza lugha za kikabila, lugha za kikundi cha watu wachache, apatikane mfasiri. Angalia Wakorinto wa kwanza 14:14, 19, Biblia inasema namshukuru Mungu ya kuwa nanena lugha zaidi ya ninyi nyote, lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu, nipate kuwafundisha wengine zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha. Paulo anazungumza kwa kinywa chake akisema ya kwamba yeye anazungumza kwa lugha kuliko waumini wote. Habari ya Paulo, alilelewa chini ya miguu ya Gamalieli, alijifunza elimu ya dunia, alijifunza lugha mbalimbali kipindi yuko Tarso huko Kilikia. Na tunaona huduma ya Paulo, alizunguka mijini na vijijini kwa ajili ya watu wa mataifa. Kuna baadhi ya maeneo aliyofika watu walikuwa hawajui lugha za kitaifa, walikuwa wanajua lugha za kikabila. Kwa hiyo Paulo alikuwa ni mtu ambaye anajua lugha nyingi kutokana na huduma yake. Na ndio maana Paulo anawaambia hivi, namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Maana yake ni nini? Kati ya kanisa lote la Korinto hakuna alikuwa anajua lugha nyingi kuzizungumza kama yeye. Haimaanishi kwamba alikuwa anaweza kuzungumza lugha hizo zisizojulikana, lugha hizo ambazo tunasema sijui Roho Mtakatifu ameshuka. Hapana, Biblia haisemi hivyo, sio kweli. Wakorinto wa kwanza 14:23 Biblia inasema, haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, hawatasema ya kwamba mna wazimu? Paulo analiona hili ndani ya kanisa. Kila mmoja anatetea lugha yake, kila mmoja akiambiwa aombe ahubiri anasema kwa lugha yake. Sasa Paulo anasema huyu anasema Kiarabu, huyu anasema Kiyahudi, huyu anasema Kirumi, huyu anasema Kiaramu, huyu anasema kwa lugha hii. Sasa je, nje akipita mtu akaona nyinyi mnaabudu, kila mmoja ananena kwa lugha yake, hawatasema hawa watu wana wazimu au wamechanganyikiwa? Anawauliza. Kwa ukweli ni kwamba wangeonekana wamechanganyikiwa. Wangeonekana wamechanganyikiwa. Ukisoma Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 26 mpaka 40, Paulo anaelezea ibada yenye utaratibu. Na mji wa Korinto kulikuwa hakuna ibada yenye utaratibu. Na ndio maana Yesu anasema, muombapo ombeni kwa siri, msio kama watu wa mataifa ambao wao wanasimama wakipayuka ili watu hawasikie. Na tumefikia katika hatua mbaya sana leo. Ukristo wetu umejaa utaifa. Kuna watu wanajiita Wakristo, kumbe ni watu wa mataifa ambao tunasema ni Wakristo bandia, ambao wanatumia bendera ya Yesu lakini wanapitisha ibada za kimataifa. Maana utaona katika hata hizo dini nyingine watu wakianza kuomba wanalia, wengine wanajikata, wengine wanang'ata meno, wengine wanakula nyasi, wengine wanarukaruka, wengine wanakimbia. Hayo yote ni ibada ya Mungu Baali. Na ndio maana katika ibada zao utaona wana maneno wanayozungumza shaka, bara, sika. Maana yake wanamwabudu Mungu Baali Peori. Na ndio maana watakapotaja lazima wataje Baali, Bara, Shaka, Bara, Ba. Ndiyo ile ile ibada ya wale wanaomwabudu Baali ambao Eliya aliwaua makuhani wale. Leo ndani ya kanisa jiita wa Kristo anasema ili ushukiwe na Roho Mtakatifu lazima unene kwa lugha, na lugha hiyo lazima useme shaka bara sika, na watu wakaamini anayesema hivyo ni mtumishi wa Mungu. Biblia imetuweka wazi leo, sio kweli, haiko hiyo, sio kweli, sio kweli, sio kweli. Sasa kuna mtu pia akaniuliza, sasa pastor, itakuwaje? Maana Paulo ameelezea kuhusu Sisi washiriki imetupaswa kuomba juu ya karama za Roho pamoja na kunena kwa lugha. Nina uzoefu ya mahubiri kadhaa ambayo yamekufanyika mahali, na mhubiri akawa anazungumza kwa lugha ya Kiswahili. Kuna mhubiri mmoja aliyewahi kuhubiri huko Morogoro, milimani huko Matombo. Kwa kipindi cha maadhimisho ya mahubiri alikuwa anazungumza Kiswahili, lakini watu wa Uluguruni walisikia yule jamaa akizungumza kwa lugha zao, wakaja pale wakajitoa kwa ajili ya ubatizo, wakisema mchungaji huyo alikuwa anahubiri tulikuwa tunamsikia kwa lugha zetu, tumeamua kujitoa kumpokea Yesu. Maanake unapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu, utakapozungumza, kama yuko Mmasai atasikia kwa lugha ya Kimasai, kama yuko mzungu atapokea kwa lugha ya Kizungu. Na ndio maana Yesu anawaambia hivi, takeni sana nguvu za Mungu. Na Paulo anasisitiza akiwaambia hawa washiriki wa kanisa, ombeni mpate hiyo karama. Na hata mimi ninakupendekezea leo, unapohubiri, unapozungumza na watu, omba hiyo karama, ili utakapozungumza watu wa mataifa, watu wa makabila mengine waelewe, lakini sio kuzungumza lugha isiyojulikana. Utakuta Wakristo wanalala, wengine wakiomba wanabimbilika mpaka chini, wanaruka, kwa makelele, Baba tusaidie katika jina la Yesu. Wanafoka, wanafoka, wanafoka. Huo sio Ukristo. Na ndio maana kuanzia fungu la 26 Paulo anaelezea ibada yenye utaratibu. Maana baada ya Wakorinto kupokea imani, walibeba kawaida za ibada ya miungu yao Ashtoreth. Na ndivyo leo makanisa mengi ibada ya miungu ile ile Ashtoreth, miungu ile ile ya Misri bado inaendelea. Watu wanaomba kwa makelele, wanapiga makelele. Wakati Daudi aliomba siri. Danieli, Biblia inasema naye akaingia katika chumba chake cha siri akaomba. Utaombaje kwa makelele kumweleza Bwana shida yako? Ndio maana wengine wanasema makanisa ambayo hawaneni kwa lugha hawana Roho Mtakatifu. Rafiki yangu, hizo ni danganya toto tu. Na kwa kuwa Ukristo wetu umevamiwa na wengi wanaosema wao wameitwa na Mungu lakini hawajaitwa, wanaanzisha hizi taasisi, wanazianzisha hizi dini, wakiendesha, wakileta mafundisho ya uongo, lakini Biblia peke yake inatupatia majibu. Usidanganyike. Jana nilikuwa ninafuatilia tafiti duniani, kuna madhehebu zaidi ya 2500 ambao wote wanajiita Wakristo. Narudia tena, madhehebu zaidi ya 2500 wote hawa wanajiita Wakristo. Na kila kukicha kunatokea manabii, mitume na watu wakifungua makanisa mapya. Na tumefikia hatua mbaya, jina la Yesu limeonekana halina nguvu tena, bali mafuta ndio yana nguvu, maji ndio yana nguvu, vitambaa vya upako ndio vina nguvu. Tunaenda wapi rafiki yangu? Tunaenda wapi? Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hawaangamii kwa dhambi, hawaangamii kwa chochote, bali katika vichwa vyao hawana maarifa. Ndio maana Biblia inasema maarifa na hekima hutoka kwa wanyenyekevu. Bado Biblia inasema mtu mwenye hekima ana nguvu, naam mtu wa maarifa huongeza uwezo. Ili uwezo wako uwe wa juu wa kumuelewa Mungu, lazima ukubali kujifunza maarifa ya Mungu kupitia maandiko yake matakatifu. Wakristo wengi leo tumekuwa sio wasomaji wa neno. Tumekuwa tukimsikiliza nabii anasema nini, mchungaji anasema nini, sijui askofu anasema nini, lakini hatuifuati Biblia inasema nini. Hiyo ni hatari katika Ukristo wetu. Kanisa letu limeingiliwa, ndugu yangu. Asikudanganye mtu juu ya kunena kwa lugha. Lugha inayozungumzwa hapa ni lugha ya kikabila, ni lugha ya kimataifa, sio lugha ya shaka barasika, lugha ya Mungu Bahari, Bahari Peori. Bahari ni lugha ya miungu Ashtoreth, ni ibada kabisa za kutoka kwa Semiramis, ni ibada kabisa kutoka kwa Yezebeli, ni roho za Yezebeli.